Jen Mbuma anasema kuna wateja wanapenda kukopa, huwa tunawapa lugha gani ya kuridhisha? Mteja anakopa kwa sababu umejiposition kumruhusu akukope. Sijui kama wewe ushai kuenda supermarket ikisha ukakopa. Why hata haikujii ndani ya kichwa chako kuwa nikiingia supermarket nikope, kwa sababu positioning ya biashara ya supermarket huwa haiwezekani kukopa. So na mara nyingi biashara za kukopa, biashara za kutembeza, ndo mtu anadai mkopo. Vipi unakopesha? Kwa hiyo umebeba mzigo, umeenda ndani ya nyumba ya mtu, ikisha ukamwambia nauza nguo au nauza kitu fulani, basi yule mtu ndio anataka kukukopa. That is the problem because of positioning ya biashara yako. Lakini kama umejiposition let's say online na umetoa offer ya nguo na ile offer inaisha siku 3 na hiyo offer ni kwa watu watano peke yake, hakuna mtu atafikiria kukukopa. So positioning yako ndio inasababisha watu watake kukukopa. Pili, kitu ambacho kinawafanya watu watake kukukopa kwa sababu wanajua wanaweza kupata bidhaa nzuri kuliko yako sehemu nyingine, au wanaweza kupata bidhaa hiyo hiyo kwa bei rahisi sehemu nyingine. The only way ambayo itawafanya wao wanunue kwako ni kuwa utawakopesha kwa kulipa kidogo kidogo, kwa sababu huyo mtu mwingine hayupo tayari kuwakopesha. So ili usiwe katika situation ya kukopesha, kwanza swala la kujiuliza, is your product unique? Je, product yako ni tofauti na wengine? Pili, how special is your product? Je, product yako ni nzuri kuliko ya wengine? If not, then it's a problem. Nipo kwenye biashara ya miamala ya simu, napataje wateja wengi? Now the problem with that business ni kuwa huwezi ukajitofautisha na wengine wenye kufanya hivyo. There's no way unaweza ukajitofautisha. Ukitaka ufanikiwe katika biashara hiyo ni kuwepo katika eneo ambalo lina watu wengi. That's all. Kwa sababu mtu akipita sehemu kuna Tigo Pesa, M-Pesa, watu hawajali sana uzuri wa kituo chako au vipi. Sana sana watajali mambo mawili. Je, unazo hizo huduma? Pili, kwa watu wenye kutoa pesa nyingi, je, unazo hizo pesa za kutosha za kutoa hizo huduma? Location, location, location. Okay, location ndio solution yako. Dokta, nataka kujua faida ya kufungua kampuni ili kuimarisha biashara. Okay, anza kutest biashara yako kwanza sokoni kabla huja register kampuni. So nenda katika soko, identify kundi ambalo unataka kulilenga, elewa nani ni mlengwa wako, anza kuaddress matatizo yao, anza kusolve matatizo yao. Kama unaona wanafaidika na huduma yako na ukaanza kuingiza pesa, then ufikirie kufungua biashara, ufungue kampuni. Usipoteze pesa zako kabla hujatest biashara yako.